Milioni sio kubwa
Milioni sio kubwa.
isikufanye uache Mungu.
Fanya yote.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikiingia ofisini naingia hivi. Haleluya. Najua kuna watu wanasema mama ungemwombea tu. Hapana. Praise the Lord. Wacha nikwambie kitu kimoja. Vitu ndogo ndogo zisifanye ukosane na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mume wako, hata mke wako, hata mtoto wako asikutoe katika uwepo wa Bwana.
Amen.
Praise the Lord. Pigia Yesu makofi kama unanishika. Stay there. Kuwe pesa kusiwe na pesa, usitoke katika uwepo wa Bwana. You don't know what will happen in the next minute. Na kama ulianza bila kitu, kwa nini ukipata kitu kidogo inakushtua unatoka katika uwepo wa Bwana? Endelea kukalia huyo Mungu wa matendo madogo, maana makubwa yanakuja.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie nini? Biblia inasema ya kwamba uliyetasa panua mipaka, maana mambo yanakuja. Hicho ambacho kinakushtua kinakukimbiza, siku moja utakitafuta na kitapotea. Na wewe utainuliwa katika uwepo wa Bwana. Na wewe utabarikiwa katika uwepo wa Bwana. Mataifa yatakuja kwa ajili ya nuru katika maisha yako. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Soka katika uwepo wa Bwana ninapokumaliza, na utaona Mungu. Mambo yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, usitoke. Maana pale nje Biblia inasema kuna maumbo wa chini.
Wa Yesu.
Nduzi andu atangi yetu ya wai itutialite. Wacha nikwambie kaboke thotialite na uyona Ngai.
Amen.
Yesu ndataiwe. Ni ripoti ngapi ambazo umepata ukewaangania kwikiwa kwe kwa itaukithiwe ameacha mapesa mingi, lakini wewe unaendelea kuishi siku baada ya nyingine kwa sababu Mungu anakungoja kwa ibada. Yesu ndataiwe. Pai mundu kapeki nungai wendete ta muthaithi. Worshiper timo kusaki. Pigia Yesu makofi. Worshiper, you cannot. Hebu nikuulize swali. Utakufa. Mungu aabudiwe na nani? Praise the Lord. Yue mundu takwa na inaelete kithaitho mbee wa Ngai bai. Nitakufa kufanyike nini? Simama kwa miguu yako. Inua tu mikono. Father, remember this woman. Father, remember this your son. Mungu anaangalia, anapata record. Ah, huyu ni fulani. Wacha miaka iongezeke.
Amen.
Lakini kama hakuna kazi, mchungaji anaweza akaomba, lakini Mungu anaangalia, where is there anything to present? Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo nikimalizia, kama uko hapo nyuma na hakuna kitu unafanyanga mbele ya Mungu ama kanisani, find something to do. Praise the Lord.
Amen.
Hata kama ni kutandika hii meza ya mchungaji, jinyakulie kitu. Hata kama ni kuintercede for the church, kama ni intercede for your pastors, intercede for the praise team, intercede kama the pray. Unaweza kuwa hauna neema ya kufangia, lakini uko na neema ya maombezi. Njoo hapa uombe. Unaweza kuwa hauna neema ya kuomba, lakini uko na neema ya kuimba. Hicho ambacho uko nacho usipokifanyisha kazi, na mti usipozaa matunda ufanyiwa nini? Na unajua ukikatwa sitauliza maswali, maana ni mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna kazi imewekwa, Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Sina shida, hapana, nimekataa kabisa. Kiburi, hapana, nimekataa kabisa. Wachawi, hapana, nimekataa kabisa. Mashetani, hapana, nimekataa kabisa. Wengine
Maana unajua obvious utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema shout for joy. Huyu ni mtu ambaye analia, lakini unapiga mayowe. Mungu inanikumbusha wakati ambapo Israeli walikuwa wamefungiwa na ukuta. Mungu akawaambia wapige raundi wazunguke ule ukuta mara sita, na wakaambiwa mara ya saba watazunguka ule ukuta, na they are going to shout for the joy. And the Bible says that they were joy as they were shouting for joy, shouting for Jesus, ule ukuta ukaanguka chini, ukaanguka wenyewe. Kwa hivyo kuna nguvu, kuna siri katika hali ya kumshukuru Bwana. Kuna siri katika hali ya kuona ushindi hata ukiwa bado haujatokea katika jina la Yesu. Ndio hiyo sasa, hiyo sasa imekuwa ni neno la wakati ya kwamba tukapanue mipaka yetu. Mwiya Yesu na Dayo. Unajua juzi, unajua mahali ambapo tumetoka na mahali ambapo tumefika saa hii, kama wakati ule ambao kuna wakati fulani watu wangaliambiwa tungefika mahali tuko saa hii, wengine hawangekubali, si kweli? But we are where we are today, isn't it? Kwa sababu gani? Yesu anasema tupanue nini? Mipaka. Na ukweli ni ya kwamba Mungu akiongea ameongea. Chako ni anza kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoanza kuona mbali kulingana na neno la Mungu, unaanza kuitabiria mambo mazuri. Anza kutangaza unaenda. Anza kutangaza utajenga. Anza kutangaza ya kwamba utasomesha mpaka university.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza, unajua Mungu anga anaona mwisho yeye akiwa mwanzo. And the Bible says the man thinketh so he is. Kwa hivyo kulingana na vile ambavyo wewe mwenyewe unapoanza kuiona na Mungu atakujalia hiyo. Watu wakasema kwamba nchi tuliyoenda ni nzuri, Mungu anaweza akatupatia, Mungu akawapatia.
Amen.
Watu wakasema hao wengine wakasema nchi ni nzuri, iko na asali, iko na maziwa, lakini tukiwa pale tuliona kama wafu. Mwe Yesu na zaidi. Tweyonie taitoni mayakuye. Kwa sababu gani? Macho yao haikufunguka. Na ndio hapa tumeambiwa siku ya leo ya kwamba tupanue mipaka. Amen. Kwanza kuona kwamba ukitoka katika kale kanyumba kako ka self confused na kuingia katika nyumba ya self contained. Amen. Anza kufunguka macho, anza kuona mambo makubwa, anza kuona vile ambavyo Mungu anaanza kufanya katika jina takatifu la Yesu Kristo. Yesu akasema kwamba stretch your tent curtain. Amen. Kuna kupanua hiyo pasia. Unajua kuna ile wakati unakuta kwamba kama ni kapasia unafungua tu kandogo, kwa sababu maybe ile pasia inatenganisha, kuna mahali pa kitanda na kale kana nafasi kingine ndiko kukaa. Yesu akasema panua hiyo pasia. Amen. Meaning that ya kwamba kuna mahali Mungu anatupeleka. Mahali huko saa hii sio kipimo cha mahali ambapo Mungu anakupeleka. Anza kuona ukienda mbali. Anza ukiona Mungu akikupanua. Anza kutabiri mambo mazuri. Na wakati ambapo unapoona kulingana na vile Mungu anavyokuona, maisha yako inabadilika. Mungu anakuinua katika jina la Yesu. Yule Mungu wako ni mkubwa. Amen. Anza kutangaza ushindi. Sio huyo shout for joy. Huyu ambaye anaambiwa atangaze hali ya furaha ni mtu ambaye analia, ni mtu anateseka, lakini maandiko akasema ya kwamba siku ya leo sauti ama piga mayowe ya furaha wewe uliotasa, kwa sababu watoto wanaenda kuzaliwa katika jina la Yesu.
Mungu akubariki sana mama kwa sababu ya neno la wakati, sababu ni wakati wa kupanua mipaka. Amen. Unapoona tunapanua mipaka tukienda juu, na wewe unajua ya kwamba lazima Mungu atapanua mipaka yako katika jina la Yesu. Amen. Unaomba ndio wekea, ona tu mtu anaokosa kuwekea. Lakini ukiona hapa juu kuna vitu vingine vinaendelea, angalau unapata sababu ya kuambia Bwana.